Na tutashirikiana na tutafanya kazi kwa pamoja. So mimi nasema asante sana kwa kunikaribisha hapa Murang'a. Mimi nitakuja hapa tena na tena na tena mpaka tubadilishe hii Murang'a. We must change this Murang'a. Wakati hiyo tunabadilisha Kenya mzima. Nyinyi mnanielewa? So that is how we are going to move the country forward. Na nawauliza viongozi wote, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Hawa wananchi wanajua vile watatupanga, na kila mtu anapangwa na ile kazi amefanya. Kama hujafanya chochote, kazi yako ni makelele, kazi yako ni matusi, kazi yako ni siasa ya kugawanya watu. Hawa wananchi wako na akili, watapanga kila mtu na kazi yake. Iko ratili ya kupimia mtu ya matusi? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Sasa kila mtu ajipange na kazi yake. Hawa wa kuongea maneno mingi, mimi nitakutana na hawa hapa mbele. Nitawauliza maswali magumu, watashangaa. Sijui kama tunaelewana. Yes, hapa mbele tutaulizana maswali magumu sana. Hawa watu wanatupiga makelele, oh sijui nini. Ati ile kazi kubwa wamefanya ni kunitafutia jina ati Kasongo. Ati ndio kazi kubwa wamefanya. Hiyo ni kukosa akili. Kutafutia mtu jina ati ni kazi. Si mtu atapimwa na ile barabara ametengeneza, ama shule amejenga, ama soko amejenga, ama affordable housing. Kuna mtu atapatiwa kazi kwa sababu ati amepata majina ya watu. Hawa watu ni bure sana, wako chini sana, wako down. Anyway, leo sio siku ya maneno hiyo. Leo tumekuja kujenga Njiiri, si namna hiyo? So mnasema tuendelee namna hiyo? Ile kazi tumesema hapa tuanze. From next week mtaona maneno hapa. Hiyo maneno iendelee. Na before the end of the year, kabla ya mwisho wa mwaka huu nitarudi hapa. Nitakuja ku hand over madarasa, nitakuja ku hand over ile kazi tutakuwa tumemaliza hapa, alafu tutaendelea tukiwa pamoja. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Sasa nyinyi vijana mnasema ati tubadilishe diet. Eh? Ati